Trip hii tuone itakapokuwa, mi sitomwacha Ngulego.
Mm.
Basi ile wiki Babu Sefu ikapita hiyo.
Mm.
Piga simu kwa Mr. Lee, Mr. Lee anamwambia huyu mtu hayupo. Wiki nyingine sasa alivyokuja, nikamwambia Bunju, bwana, hebu twenzetu, hebu mpigie simu Warda. Bunju akampigia simu Warda, kumpigia simu tu Babu Sefu alivyokuwa anawaka kwenye simu, "Tell Abdul everything is clear now, but I don't see you, Mohammed and Abdul.
Mm.
Me, I don't want to work with nobody. Only I need you, Mohammed and Abdul." Yani hataki kufanya chochote na mtu mwingine zaidi ya mimi au Bunju.
Yoyote.
Mungu amrehemu Bunju alisialipo.
Amin.
Pale pale akauliza, "So what is happening?" Bunju akamwambia, "Tomorrow Sunday we going to come." "You going to come Sunday?" "Yeah. What is another problem you have?" Bunju akakataa, "We don't have any problem." Yaani anauliza tatizo jingine nini mnalo ambalo labda litasababisha ile Jumapili si tusende.
Msende
Mi Babu Sefu nimenyamaza kimya, maanake sikutaka kumpigia mimi simu.
kimya. Mm.
Basi Bunju akakata ile simu.
Mm.
Bunju anamwambia, bwana, unamsikia Warda anavyopiga makelele, anavyo shouting.
Mm. Makelele. Mm.
Nikamwambia Bunju, kuwa mwangalifu, tuwe waangalifu.
Mm.
Bunju akaniambia sawa Abdul, sasa Jumapili hii tunaenda.
Mm.
Basi Babu Sefu kafanya kazi ile wiki yote.
Mm.
Mara nimeenda Blue Down, nimepelekwa Lenda hia, nimekwenda South River.
Mm. Mm. Mm.
Wiki yote ile nikafanya kazi Babu Sefu.
Mm.
Jumapili sasa. Jumamosi nikamtaarifu Mr. Lee.
Mm.
"Mr.
Jumapili
Lee, tomorrow Sunday I'm going to stay home. I want to go wash my clothes." Akaniambia, "Okay Abdul, all your clothes is dirty."
kunywa maji kwanza. Poze koo. Wadau mbalimbali msisahau kusubscribe channel yetu pia, na msisahau kucomment na kuchoose tap tap ya screen, ambao watu ambao mko TikTok pia tuko live, tuko live. Tuendelee Ras Kajole. Aha, kaambia Jumapili.
Jumapili takuja. Sasa Bunju ananiambia mimi.
Jumapili utafua nguo.
Nilimwambia Mr. Lee Jumapili nitafua.
Mm.
Akaniambia okay Abdul. Basi ile Jumapili ilipofika mimi wala sikuwa na la kufua, asubuhi tu mapema. Mr. Lee alipotoka, tunasema siku ile alikwenda zake godown.
Mm.
Hakwenda sehemu yoyote.
Mm.
Alikwenda zake godown kuangalia mizigo alivyofikia.
Mm.
Basi mimi huyo nikatoka nikaenda zangu.
Wakufua.
Sikufua, nikaenda zangu Guguletu. Nikapitia mining bag kwanza, nisije nikafanya makosa ya kwenda Guguletu alafu kumbe Bunju namwacha nyuma.
Mm. Mm.
Nikapitia mining bag.
Mm.
Pita mining bag, Bunju namkuta kule kule mining bag. Vipi wale? Ananiambia poa, Amani Kadiole. Nikamwambia vipi? Leo ndo imefika hii. Akaniambia ndo imefika Abdul. Nikamwambia Amani Kadiole, nikamwambia eh. Ananiambia basi sasa hivi mimi siendi home. Ngoja nifanye mambo yao hao niwaage hapa hapa twenzetu tuka taxi rank pale Nyanga East, Nyanga Junction.
Ngulego sasa hapo
Kulego sasa yuko Guguletu.
anasubiria.
Na hatujamwambia.
Mm.
Sasa tumekuja mpaka pale Nyanga Junction.
Mm.
Bunju anataka kupiga simu, nikamwambia hebu tulia kidogo, acha tufikirie kwanza. Babu Sefu mimi napenda sana kuroli ndumu zangu, nikawa nimeshaziweka.
It was pack, yeah.
Nikatoa cocktail moja nikapiga moto.
Mm.
Vuta na nikawa namtembezea Bunju. Bunju ananiambia jamani Kadiole, inakuwaje tusimchukue yule mchizi?
Mm.
Au kama tunamwacha madi dogi kama yule?
Yaani kwa nini tunamwacha mbwa kichaa?
Kichaa.
Nikamwambia twenzetu. Basi tulitoka tena kule Nyanga Junction tukarudi mpaka Guguletu.
Mm. Kumfuata yeye.
Kamuulizia pale kwa mama hayupo. Tukenda mpaka nyumba ya babake mzazi ambapo yeye ndo anakaa.
Mm.
Tulipofika kule tunamkuta babake mdogo, yeye hayupo.
Hayupo.
Sasa vile tulipokwenda tukamuulizia, sasa tukakaa kando kwenye paveti, da, mbona tumemkosa hivi? Yule ndugu yake alivyoona sisi twajiuliza vile, akampigia simu huko huko ndani.
Simu.
Eh bwana, hapa kuna wabongo mani wawili wanakuhitaji. Iza na mnye man, anamwambia ndugu yake, yeye yuko chooni anamwambia ndugu yake iza na mnye, yani njoo na nimuone.
Mm. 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 Na mmoja.
Basi mimi nikaenda hapa nikafungua pazia.
Ah.
Ukadiole man, utini wana man, ubabsefu man, angalia utini man.
Wabusefu mai tena.
Umeona Babu Sefu ananiuliza utini man, nikamwambia ah, tuyabuye tukubonile wena man,
Ah. Mm.
tuambile tuyasinga man wena man, tuyabuya na ngapa tukutate wena tuambile nawe man miches plane.
Mm.
Mzabuya ngapa man, mtate mina tuambe miches plane man.
Mm. Mm.
Moja man, nilindele na hapa man.
Mm.
Atuambia tumsubiri, nilindele na hapa, yani nisubirini ya basi tukakaa tunamsubiri.
Tumsubiri hapa.
Mbona alivyokwenda Babu Sefu kenda kujipeki bunduki,
Mm. Kudadadeki.
kajipeki bunduki zake tatu, hapa kachomeka mbili, nyuma matakoni ana moja, chini ya kiatu hapa kaeka
Nne sasa, sio tatu.
nne hiyo. Lakini kile cha chini hapa kibebe gani kinakuwa na risasi kidogo tu, hata hapa akine, yani naweza nikaishika hivi, yani nagusa hapa na hapa basi, ukubwa huu Babu Sefu kidogo tu ya akiweka kwenye soksi, akiweka kwenye soksi.
Tatu tu. Akienea. Basi kimeshajaa kama hivi. Bwa.
Basi tukamsubiri, mara katoka kwao NY8 huko, baba huyo kaja mpaka pale Masambeni majitama, yani twendeni machizi wa hao.
Wachizi wangu.
Tukaondoka naye mpaka ile Mining Bag Highway.
Mm.
Bunju akapiga simu, Babu Sefu haikutuchukua hata dakika 15, huyu chara kaja. Mwenye nkulego ambia, hey, umanikadi ole man ilo mfazi man indoni ya kumamela kakulu wena. Yani kwa nini yule mwanamke anakusikiliza sana wewe?
Yaani? Mm.
Indoni lo mfazi akumamela kakulu wena.
Kwamba
Kwa nini yule mwanamke anakusikiza sana wewe?
wewe
Nikamwambia umbonile lo mfazi man. Ya husband lo mfazi man uchomi yangu, uchomi man. Bati ambile man. Nikamwambia mume wa yule mwanamke ni rafiki yangu lakini hayupo.
rafiki yangu shakufa tayari.
Akaniambia uko lani. Hey. Ngulego anaipenda hiyo, ukimwambia kitu lazima atatia hey.
Eh.
Nikamwambia ambile lo man. Babantu kaladi bamtubula lo moto.
Mm.
Bamtubula. Nikamwambia ya bamtubula ukaladi.
Mm.
Basi mara huyu chara kaja Babu Sefu.
Mm.
Tukaingia ndani ya gari piu mpaka Mining Bag.
Mm.
Kumbuka Babu Sefu ni mapema tu hiyo saa 4 asubuhi.
Mm.
Mpaka Mining Bag. Fika gari kaingizwa ndani tukashuka. Sasa siku hiyo tuliposhuka sasa hatukuwekwa pale tulipopazoea kukaa.
Mm.
Chara kaja na ufunguo kafungua kule geto nilipoenda mimi kulala.
Mm.
Akafungua kule ndani kuna viti vizuri tu. Kakaa kwenye viti, Chara akamletea mzinga Bunju akamwekea kama hapo chini na glasi.
Kama kawaida yake.
Na siku zote amalizi Bunju, lakini yana anaamsha mashamsham.
Mm.
Basi Ngulego kuletwa vile pale, mnambo wachanze kugonga. Kagonga sana mpaka mwisho. Sasa nimwambia Warda, what is happening? Anambia Abdul, you ask me what is happening and you come with this guy. You going to pay him, Abdul? Nikamwambia no, I don't have money to pay him.
Mm.
But you know what, Warda? Anaambia I don't know, Abdul. Nikamwambia this is a man who like to working nice Abdul, he work nice.
Mm.
This man, he doesn't have even another hand. Anaambia huyu anafanya kazi vizuri, hata mkono mwingine hana.
Mm.
Ilibidi nicheke kwanza Babu Seif. Anaambia hata mkono hana.
Hana
Nikaona da, wewe umjui huyu mtu. Yani kama ungemjua, yani mavi, yani ananuka.
katili yani. Aha.
Asi Babu Seif.
Tuendelee kidogo tumalize hapo alafu tuishie hapa.
Unaona Babu Seif bwana, anaambiaje?
Aha. Kunywa maji kama vipi?
Maji yamezidi.
Amezidi.
Anaambiaje?
Aha, anaweza?
Na namwambia mimi sasa huyu anaweza vizuri tu huyu.
Haya, chesha vidole hivyo. Haya, fanya hivyo.
Basi tulikaa pale Babu Seif ile Jumapili, tulikaa mpaka saa 3 usiku.
Aha. Mm. Mm.
Warda huyo akaja. Manake walituacha ndani kule.
Mm.
Mimi sababu ya kutuacha ndani, mimi nilimwambia Warda, I'm already tired man.
Mm. Mm.
Akanambia okay, Chara, go and take the key. Wakaja wakafungua kule ndani.
Mm.
Sasa ikawa mimi nimekaa kwenye kitanda, lakini nijipumzisha.
Umeegemea. Mm.
Ulego kakaa kwenye kiti, Bunju kakaa kwenye kiti, wanagonga mpaka saa 3 ile, ndo huyu Warda kaja.
Unagonga vyombo. Tatu. Nne nne.
Wa kwanza anambia mimi, Abdul, everything is going clear man, we can go. Nikamwambia yeah, we can go. Nilivyomwambia tu we can go, huyu akaingia zake ndani.
Kaenda kujipaki.
Lakini Bunju kishasikia na Ngulego wameshasikia, we can go.
Shasikia. Mm.
Nikamwambia we can go. Basi huyo kaenda zake ndani Warda. Kakaa huko kama dakika 15, mara katoka. Naambia Ngulego, Masambe mda kweli. Masambe man. Nyani Masambe. Nikamwambia nyani Masambe. Au tukatoka tukaingia kwenye gari kama kawaida yake, gari mbili, ya mbele na ya nyuma.
Na nyuma.
Hapo tukaondoka
Mpaka kwenye
eneo la tukio Babu Seif.
eneo la tukio. Hapo ndo patamu hapo.
Sasa eneo la tukio, yani wamenitoa Mitchells Plain, wametuleta Pelgon, karibu na Pelgon Park tulipokuwa tunakaa na Mr. Lee, mitaa ambayo Mr. Lee ana lakini mbali yani, lakini vile tulivyofika tu nikajua hii ni Pelgon Park.
Ana nyumba. Mm.
Kazunguka ana gari, kazunguka mpaka kuna sehemu nyumba, si unajua nyumba za kibosi bosi hazina maduka, lakini kuna sehemu Babu Seif, kuna nyumba ya mzee wa Kihindi katengeneza duka kwake, koni sijui nini, vitu vyote vinauzwa kwenye kile kiduka.
Mm. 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 Hapo hapa
Matajiri wote wanatoka kwenye manyumba yao wanakuja pale, wanasimama na gari, wananunua vitu.
vitu.
Warda akaniambia, Abdul, you know what is happening? Nikamwambia I don't know. Ananiambia, you see this area? This area we going to waiting here our enemy. They must coming here.
Na lazima aje hapa.
Lazima watakuja hapa. Kumbe kishachunguza yale maeneo yale pale yote ni maeneo ya matajiri, hakuna duka pale. Yaani watu wakija pale wakirudi makwao washanunua kwa Pick n Pay, Shoprite, yani wakija wanaingia zao ndani, labda vile vitu vidogo vidogo walivyomisi ndo watakuja pale kuchukua. Nikamwambia Warda, so how about this car? Akanambia, Abdul, what about the car? Nikamwambia you can't keep car out here in the shop.